Pale.
Mbona kila siku naomba radhi?
Na tunazidi kusisitiza kwamba haya ni maoni ya wanangenga wenyewe na inabakia kuwa mitazamo yao kuhusu wanavyozitazama siasa na wanavyofikiria, na wenyewe wanapenda, na mwisho wa siku wanatoka wanashikana mikono wanaondoka vizuri kabisa.
Ni vita. Wao wenyewe wanapenda. Usichukulie personal.
Yaani usichukulie kwamba hawa wana vita, hawana vita, eh?
Kuna mtu nasoma comment hapa. Yaani nyie watu wa chama fulani kwa kweli kila siku mnanikwaza. Sitamani kukutana na nyie, asikiza.
Hapana. Hapana.
Wenyewe walitoka kuchonga walikuwa wanasema yaani wewe, yaani wewe ni mzigo kwenye hicho chama.
Wanakutana wanapata juice, wanapata juice safi kabisa.
Na wewe anamwambia yaani wewe ndio mzigo. Wakimaliza pale hao na sasa tukanywe wapi juice?
Wanapata juisi safi ya baridi wanaondoka. Ngenga za siasa hizi hapa wanaulizana kama ukiwa CCM unaruhusiwa kuhoji.
Wanaendelea.
Wanaendelea hapo hapo. Huyo hapa Samson Chazi akiwaongoza wanangenga kwenye ngenga za siasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Naitwa General Kaduma, katibu wa Chadema kanda ya Kusini, ambaye kwa sasa ni mstaafu kwa takriban
Mstaafu sasa.
Ukiangalia Malisa, cha kwanza anakiri na kuandikiwa kesi.
miaka 10 ya utumishi wa ukatibu.
Shukrani sana General Kaduma. Kunako sisi
Yaani ukienda mahakamani, sawa, kuna anayemshtaki mwenzake na anayeshtakiwa. Ili huyu unayemshtaki aweze kujua kwamba anahitaji kujitetea, sawa? Utaratibu wa utetezi huwa uko wazi. Cha kwanza niandikie tuhuma mimi, sawa? Nione hizo tuhuma nilipokosea ni wapi. Hawa hawajasema Mzee Malisa amekosea wapi kwa kumwandikia, ili Mzee Malisa ajibu. Waandishi wa habari nyie ni mashuhuda, sawa? Hilo jambo na ikiwezekanika mfuatilie baada ya hapo, kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi.
Of course alizungumza mwenyewe.
Kwa hiyo kwamba hajafanyaje, amesikia sikia tu kwenye mitandao.
Hana ile sema.
Maana yani wao wanafukuza, hawatumii weledi. Yaani kwenye mitandao tu unatamka huyu tumemfukuza. Kivipi? Kwa hiyo cha kwanza kuonyesha proof hawana demokrasia, wanahitaji akili ya zidumu fikra za mwenyekiti. Huo ni uthibitisho wa kwanza. Lakini kihistoria, hebu tujikumbushe tu kwamba Shibuda, mbunge wa Maswa nadhani Magharibi kipindi hicho, aliwahi kuwa CCM. Alichallenge kugombea urais kipindi cha Kikwete. Walichomfanyia nini? Alipigwa zenge, akawekwa pembeni. Tafsiri yake ni alichallenge tu, lakini kwa nini apigwe zengwe baada ya kuwa ametangaza hilo? Ni nini? Unajaribu kureason. Lakini tuende kwenye sehemu nyingine ambayo inaweza kuwa kwa kumbukumbu, labda wote tukae pamoja. Kama tuna kumbukumbu, kuna mbunge wa kule nyumbani kwetu tulikozaliwa sisi Njombe. Sawa? Jimbo la Makete alikuwepo Tumte Mekisanga, aliwahi kuwa mbunge kule. Alichallenge kwamba hii sera ya vijiji ile kipindi cha Nyerere ndio anakusanya vijiji, si kujitegemea, si na nini na nini. Alisema unajua serikali ikianza kuweka mfumo huu inakuwa inawapangia watu, inataka kufanya kuhodhi mali. Yeye fikira yake kwamba dhana hii itasababisha serikali imiliki mali. Vivyo hivyo ilitokea nani kwa Kasanga Tumbo Tabora. Amelala yule mzee pale Sikonge pale. Alihoji na hivyo hivyo. Sasa ukijaribu kuiangalia haya, unajaribu kujiuliza kwamba kitu gani kilitokea baada ya kuhoji. Ndio proof zetu sisi.
Na kwa mfano wakati anaendelea, kuna watu hapa kwenye ukurasa wetu wa X wamenikumbusha mteule sasa hivi wa makamu wa rais, na yeye aliwahi kuhoji wakati ule Lowassa na akatoka nje na akiwa Sofia Simba.
Nakumbuka.
Ni kama alipata sekeseke kidogo toka nje ya chama, wengine walitimuliwa.
Hapana,
Sasa swali wapiga ngenga wanauliza, CCM huko hamruhusiwi kuhoji?
kuhoji kunaruhusiwa. Ndio maana tunasema kwamba CCM ni timu.
Unaweza ukamthibitishia huyu mpiga ngenga wa Chadema, wewe unaweza ukahoji nini kama Victor?
Sawa. Mimi nirudi pale pale kwenye swali lako kwamba ambaye amesimama kama mgombea mwenza wa sasa, kilichotokea ni kwamba akuondoka au akuondolewa ni kwamba kutokana na
Alipewa onyo. Alisoma polepole, alipewa onyo, kuna wengine walifukuzwa. Tunaona kidogo mambo yakuwa yani kisiasa ya kuseto.
ndio maana tukasema kwamba CCM tuna utaratibu, na utaratibu wetu sio kwamba limetokea tatizo njoo urais uongee, yani ano.
Okay. Aha.
Ndio maana onyo kuna utaratibu wa kuhoji ndani ya chama.
Kuna utaratibu wa kuhoji. Sio kwamba unahoji hoji tu.
So, yani sio kwamba
Utaratibu wa kuhoji upo kwenye kanuni au kwenye katiba yenu ukoje? Yaani una masharti.
unajua mwenzangu anachokihitaji ni kwamba na sisi tutakapokutana na media yoyote sehemu yoyote tusimame tuhoji tuhoji tuhoji. Hapana.
Kama wao wanavyofanya.
Ehe, sisi tuna ndio maana
Kwa hiyo tunakosea sisi. Kwa hiyo sisi tunakosea.
unaona
Tunaokuwa na utaratibu wa utoaji wa fomu, watu waombe fomu, uchukuaji, urejeshaji.
mnaweza mkawa mnakosea hata kwa kuipotosha jamii pia.
Sisi tunakosea. Tumeipotoshaje?
Umeona? Kwa sababu lazima ukija kusimama na kuhoji uwe na vigezo. Mfano, imetokea issue kama ile 2015, si ndio hivyo? Amehoji, si ndio hivyo? Sasa tunavyoelekea kwenye tukio kubwa la uchaguzi kama lile, umeona, kuna watu wako nje. Sawa? Sasa anavyosimama yeye akazungumza kama kiongozi mkubwa, ina maana inakuja kuleta shida. Oji, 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 oji kwa maandishi, baada ya hapo njoo.
Aha. Yani huyu inabidi aeleweshwe unajua.
Kuna jambo moja ambalo cha kwanza aelewe.
Umeona? Kuna maeneo nataka kuelewa.
Sisi tunacho challenge, tuna challenge kwa faida ya nchi. Hatu challenge kwa ajili ya CCM. Sawa? Ni kwamba Wasira anapateje legitimacy, uhalali wa mbele za watu ambao wengine huenda mchakato ule ungekuwa na hatua za uchaguzi. Tangazo liwepo, watu wachukue fomu, watu wajinadi, watu wachaguliwe, unasema yes, mimi ni mwamba, nimewashinda wenzangu kwa kura.
Unachotaka
Kwa hiyo nikija na kuja hata yule ambaye huenda asingeniunga, lakini kwa sababu kura niliongoza na nilikuwa ni mchakato wa wazi, automatic lazima aseme ah, hongera sana, ulifanya jambo fulani.
Ngoja.
Sasa
Ngoja. Ina maana hebu niweke sawa. Unachokihitaji ni kwamba angekuja pale mbele ya wajumbe wote akapigiwa kura.
majina nafikiri afafanue, halafu baada hapo
Ndio maana mwanzoni nilikuambia kwamba vikao vya ndani ya chama ndio vinampitisha nani?
ndio.
Makamu mwenyekiti wa chama.
Mwenyekiti.
Si ndio hivyo? So huku kwenye wajumbe wote hapana. Huku analetwa.
Kwa hiyo huku kwa wajumbe wote hawana maamuzi.
Tunalivyo.
Kwa hiyo tunarudi pale pale
Ndio maana yalileta hapana, sio kwamba ana maamuzi.
yalivyoletwa yale majina, walipigiwa kura.
Alipigiwa kura.
Walipigiwa kura wote, hayo majina si yameletwa? Kwa sababu sisi kwetu ni hivi, brother Sam. Ni kwamba Watanzania wanajua sisi ni kwamba tumefuata hatua ili kutenda haki, ili tumpe mtu uhalali wa kuweza kuongoza, ili apate heshima. Ndio tukasema kwetu sisi utaratibu wetu unatoa fomu. Sasa wao wanasema wanajifungia kwenye kao. Kitendo cha kujifungia mkasema tunatoka na majina haya. Kuna watu wengine mmeminya nini haki zao. Hilo la kwanza. Cha pili, kitendo cha kupeleka jina moja pia mmefunga.
Sasa wao ndio wana utaratibu wao wa kuhoji.
Sasa huo utaratibu ndio tunaosema kwamba ndio huo utaratibu tunasema hauko sawa.
Si ni wao.
Unajua kaka Sam,
Ndio tunasema huo hauko sawa.
tuweke sawa hili. Wenzetu wanachokihitaji ni kwamba wanachokifanya wao kile kile tunataka tukifanye.
Na nyewe mkifanya
Si ndio hivyo? Ndio maana
Duniani kote kuna practice
kidemokrasia, kidemokrasia lakini au kivipi?
ndio demokrasia unaitafsiri vipi? Umeona?
demokrasia
Kama wao walivyofanya wazi, walikuwa live kwenye TV.
Nayo pia ni demokrasia, na ya kwetu pia ni demokrasia.
Okay.
yenye mipaka. Malizia kabisa, demokrasia yenye mipaka.
Ingekuwa si ya demokrasia, ina maana wangeenda, isingefanyika mkutano, kuja kwenye vyombo vya habari tukamtangaza.
Hivi wajumbe wa CCM ambao kwa nyie mnadai kwamba huyu ni makamu mwenyekiti. Hivi wajumbe wa CCM kweli, kwa yule mzee wangu anaweza kawa ni baba kwa sababu ana zaidi ya miaka mingi sana kukombea na mimi. Ni kwamba ana almost miaka 80 na sawa. Hivi kweli wamejitokeza kwamba ndani ya CCM ilikosekanika kabisa kwamba kuna watu ambao wanaweza kawa wana umri wa kukimbizana na pushi. Hilo la kwanza.
Unachotaka ukisema sawa.
No. Usinisemee mimi sijamaliza. Attributes za kiongozi ziko nyingi.
Sawa.
Ziko nyingi.
Sawa.
Yaani uzee kuwa na akili peke yake hapa, kuna muda kama huwezi kumove haimaanishi kwamba wewe una kitu fulani.
Huo utaratibu.
Ndio maana sisi tunalizwa ni vitu vingi.
Unajua pia
Tunalizwa ni kwamba uwezo wa mzee versus uwezo wa chama. Ina maana kwamba huenda kwa mfumo huo basi chama huwa hakina nini? Hakina grooming situation, hakina watu wenye uwezo. Cha kwanza kurudi tu huyu mzee. Na kwa sababu hajarudi pia kwa staili ya kuchaguliwa, amerudi kwa kuletwa.
Sasa ndio utaratibu wao wa kuhoji, wanakuambia una utaratibu.
Ndio nasema huo utaratibu wao ndio tumeconclude tayari. Huo utaratibu wao hauna demokrasia, unazuia watu wasiweze kufanyaje? Kutumia akili zao.
Anakujibu, si huyu hapa mwenye CCM yake.
Ulitaka kusema kwamba mzee hawezi. Mzee hana uwezo. Lakini nikwambie viongozi,
Nimezungumzia attribute, nimesema hivi umri wa mzee hata saizi hapa. Hivi saizi hapo nje tuseme tuweke marathon ya kukimbizana kwa haraka haraka kwenda, kila wakati atasinzia yule mzee wangu.
ngoja kwanza, ngoja sasa kinacho ngoja.
Kila wakati atasinzia mzee wangu. Huyu atasinzia kwenye kikao. Huyu atashindwa kukimbia haraka haraka kwa kikao huyu.
Kusinzia sio tatizo.
Sio tatizo.
Wala kukimbia sio tatizo kwa kiongozi.
Kwa hiyo mada hazitomruka.
No.
Atajibu akiwa usingizini.
Ngoja nikujibu vizuri.
Jamaa ana majibu hapa.
Kiongozi atuangalie uwezo wa kukimbia kufanya nini? Si ndio hivyo? Ni uwezo wa kutatua mambo. Umeona? Mzee, chama chetu kina hazina ya viongozi. Tuna viongozi ambao ukimuona tuna viongozi ambao ukiwaona wanakuja kuwa viongozi.
Hazina hawapo, tusimame mzee mmemrudisha, hazina hawapo, usipotoshe.
Kuna viongozi tayari ni viongozi. Kuna viongozi tayari wamemaliza muda wao ni viongozi.
Huyu alimaliza muda wake, nafikiri utaifafanua hiyo.
Ngoja twende taratibu. Kwa hiyo ukimwangalia mzee Wasira ni kiongozi, na lengo kuja pale kwenye chama amekuja kuleta hali ya maendeleo ndani ya chama. Umeona? Haimaanishi hakuna wengine kwenda chama.
Unajua kila unachoongea jamaa anaandika hapa.
Hiyo ndo hazina ya nini? Ya kuwa na chama chenye uongozi. Tukirudi kwenu. Ninyi mnasema sisi hatuna hazina ya viongozi nini? Viongozi wale wale mbona ni wale wale ambao wapo? Ambao walikuwepo toka mwaka 2000 na ngapi ndio wapo mpaka sasa. Je, ninyi hamna vijana?
Kwenye hii generation miaka 20 hamkuwa na watu, umeona? Kwa hiyo turudi pale pale kwamba ni sehemu ya kupata viongozi au kiongozi. Kuwepo kwa mzee Wasira naye ni somo kwenu, ni somo kwa vijana wengine wanaokuja. So, umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo tumalize kwa kusema kwamba mzee Wasira anafanya kazi na bado yuko vizuri, bado yuko imara.
Nafikiri ninachoshukuru Watanzania kwa sasa wanazidi kujidhihirisha kwamba kupitia kiongozi mwenzangu hapa ni jambo la wazi. Anasema kuna hazina halafu anakwenda kumrudisha mtu aliyestaafu, mtu aliyepumzika. Sasa no, ndio tafsiri, kwa sababu mtu huyu amekuwa mtumishi toka enzi za Nyerere.
Hapana,
Amekuwa mtumishi. Sasa maji tunapata uhuru. Huenda sijajua umezaliwa lini, sawa? Huenda umri wangu mimi, sawa? Mimi nimezaliwa miaka 80 huko. Sawa?
Plus.
Plus. Sasa unajaribu kujiuliza kwamba kama mtu toka huko nyuma, umri wangu mimi, teknolojia zinabadilika, misingi mingi inabadilika, yani kuna vitu vingi sana. Lakini wenzetu, huyo ndio mtu pekee mwenye kuweza kutatua mambo ya zamani yaliyopo na yajayo. No. Nilikuruhusu na wewe uzungumze. Mimi ninachozungumzia ni kwamba kwenu wewe umezungumzia nyie mnakuza. Mnakuza nini kama mnarudisha mzee wa miaka 80? Ina maana hapa katikati pote hapa hakuna watu. Mimi ndio ilikuwa hoja yangu. Ndio maana nikasema haionyeshi demokrasia.
Na anaandika hiyo hoja.
Lakini akazungumza kingine. Amezungumzia kwamba ni mzee mwenye uwezo na ndani yao kuna watu wenye uwezo. Unajiuliza kama wana uwezo, kuna watu wangapi wamehama kutoka kwetu wameenda kwao wanapewa vyeo? Maana yake waliokuwepo kwao hawapo. Angalia hata mawaziri tu. Angalia Dr. Moren ametoka Chadema, amekwenda amepewa waziri. Angalia Silinde. Wako wengi, yani wakienda wanateki epata hata uteuzi. Nenda kina Masiji wana vyeo, nenda kina Kafulila, wote hao yani chuo cha mafunzo. Sawa.
Mpasie pasi. Mpe pasi.
Of course hata hapa najaribu kumjenga kwamba hata yeye akiona vipi anapoteza hata toboa, kwa sababu chuo cha mafunzo haiko mahala sahihi.
Sasa ngoja
Kwa sababu iko hivyo. Point yangu ni kwamba anazuiliwa uwezo wa kufikiri. Ndio maana hata hapa anahangaika namna ya kutetea hoja
Hapa huyu anaandika hapa anaandika.
ambayo kimsingi Light angekuwa kwenye sehemu ya uhuru wa mawazo, sawa, angesema kweli kwa hapa hii ni nyeupe, hii ni nyeusi, na angekuwa na uwezo wa kuhoji.
Angekuwa na uwezo wa kuhoji. Lakini wao wana utaratibu. Unajua
Sasa utaratibu wenye mipaka huwezi ukasema ni haki.
general, unajua nataka general akuelewe.
Yaani unajua haki inatafsiriwa kivipi? Haki itatafsiriwa endapo moja imewekwa kwenye msingi na kwenye huo msingi ina practice ya hatua. Ndio maana mimi mchungaji Malisa, unaona pale kasema hivi, hata kwenye katiba ibara ya 102 na 106 haijafuatwa, imekiukwa.
Okay. Malisa. Okay.
Kwa hiyo ni nje ya uelewa kwangu tu ambao mimi siujui ndani ya CCM ikoje. Anachomaanisha kwamba hata zile hatua hazipo. Sasa mimi ndio najaribu kuweza kuprove kiuwazi hata kwa Tanzania kwamba okay, kumbe kama ukiwa rais automatic unakuwa mwenyekiti. Maana hapo umezuia watu.
7 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Hizo zilikuwa ni ngenga za siasa za kwake Samson Charles akiwa na wadau mbalimbali wa siasa. Kama tulivyosisitiza, ni maoni yao na mitazamo yao kuhusu siasa wanavyozifikiria wao, si ndio hivyo kisa eh? Si hatuhusiki.
Hivi ni kweli eh?
Si hatuhusiki.
Mtu mmoja anasema, mbona waoga?
Susan mimi hatuhusiki na hizo ngenga.
Fungua chombo chako.
Haya, tupe taarifa njema kabisa.
Haya. Taarifa njema ni kwamba Azam TV burudani bado inaendelea kwa ukubwa ule ule. Chukua namna hiyo. Burudani bado inaendelea sana na uhakika wa kuburudika upo sana kwa sababu wao wamedhamiria kuhakikisha kwamba wewe unaburudika. Kasi ni ile ile, imeongezeka spidi. Ni hatari. Usikose kutazama mechi tarehe 24 Februari, Mzizima Dabi, Simba na Azam, draw ya CRDB Federation Cup. Usikose kucheki mechi za kimataifa, kutakuwa kuna Saudi League itapigwa tarehe 22 Februari, Al Ittihad na Al Hilal watakichapa.
Sawa.
Vichekesho, tuzo na burudani vimejaa Azam TV. Tarehe 22 ni Tanzania Comedy Awards.
Tuzo kubwa kabisa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania mpya, yani kila mtu anaenda pale kwa ajili ya kuzishangaa. Hatujawahi kukiona.
Kwa mara ya kwanza.
Sasa kama hutapata nafasi ya kwenda pale, Azam TV itakuwa inaonyesha live eh? Na nimeshasema tangu jana, nimeona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, basi yeye anaenda naye pale kwa mgeni rasmi kuhakikisha kwamba historia inavyowekwa na yeye yupo.
Sawa.
Kwa hiyo utamwona pale Mheshimiwa Rais akiwa anashuhudia zile, na utaona pia wachekeshaji.
Moja kati ya tasnia inayokuwa kwa kasi.
Unatamani kuona nini?
Kuona wachekeshaji wakichekesha.
Natamani kuona mavazi ya wachekeshaji, sababu siku hiyo ni ya sanaa, yani imejaa sanaa, itakuwa ina drama, wachekeshaji watakuja na wapenzi wao, yani si unaelewa, mchekeshaji akiwa amepokea tuzo, wapo watakao kosa, wanataka kutengeneza content. Kwa hiyo burudani itakuwa kubwa. Sasa sitakusimulia yote kupitia Azam TV, kila mtu atajisimulia akiwa nyumbani kwake. Tarehe 26 ni Trace Music Awards, itakuwa live kutoka Zanzibar na itaoneshwa kupitia Trace ndani ya Azam TV. Channel ya Trace, unajua ile ya Trace, basi itaoneshwa Trace Music Awards.
Ndio.
Nikwambie tu haya ni machache kati ya mengi ambayo nimekuambia. Yako mengi, yani kuna mavitu mengi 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 ambayo Azam TV wanaishi nayo. Kwa hiyo unaweza pia ukawa unafuatilia ili kupata hizo burudani. Sasa nikwambie tu, wakati unatazama burudani, hakuna kitu kizuri kama nyumba yako kuwa na vitu ambavyo ni vya uhakika. Si ukisikia radi nje tayari unapata stress kuhusu friji langu, tayari unapata stress kuhusu hii TV ambayo nimenunua ni ya inchi 65. Kuwa na vifaa bora kutoka brand bora itakusaidia wewe kuwa na utulivu wa akili. Kwa wakati unaburudika na burudani nyingine, Hisense wanakuletea ofa bab kubwa kuelekea mbio za Kilimanjaro Marathon. Ehe, sasa mbio zenyewe tunaenda kukimbia. Wanene kwa wembamba tutakuwepo tarehe 22, tarehe 21 mwezi wa pili, tarehe 22 mwezi wa pili na tarehe 23. Sawa?
Sawa.
Tutakimbia tarehe 21, tarehe 22, tarehe 23 ndo zitakuwa zinatamatika. Utashinda zote hizo mtei. Moshi Kilimanjaro. Hisense watakuwa na banda ndani ya viwanja vya ushirika Moshi, wata display bidhaa zao pale kwa ajili ya Watanzania kujionea bidhaa zenye ubora. Twende ukashangae mafriji ya kisasa, twende ukazione TV. Kama uliamini una TV, twende ukazione TV na vifaa vingine vyote vya kielektroniki.
Twende ukaone sasa.
Sitaki kuzungumza sana kuhusu Hisense kwa sababu mtaa unaelewa namna ambavyo wana vifaa vyenye ubora wa hali ya juu. Yaani hutaki kushuhudia sana kwamba Hisense sasa hivi jamani wana miaka yote wamekuwa na vifaa vyenye ubora. Sasa wateja watakaotembelea banda la Hisense katika maonyesho ya Kili Marathon au kutembelea maduka yote ya Hisense Tanzania kuanzia tarehe 17, tarehe 17, yani sasa hizi upo bado kwenye zile tarehe, mwezi wa pili hadi tarehe 28 mwisho wa mwezi huu, watapewa ofa hadi 20% na zawadi nyingine, ofa na zawadi nyingine. Wapigie chap waulize sasa hivi nawezaje kufika hapo, mimi ninaitwa fulani, niko sehemu fulani. Kisa akasema.